Karibu. Karibu sana. Karibu. Karibu sana.
Salama.
Sawa.
Karibu keti.
Mashaka, hongera kwa kazi mdogo wangu.
Mjomba. Na mimi bana nilikuwa naomba unitafutie kazi bana, mimi nimechoka nyumbani hapa.
Mimi pia. Yaani hata ya usafi tu jamani.
Sasa nyinyi mtaenda kufanya kazi gani? Au mtaka mkamtia aibu tu huko? Manake sijamuona hapo anajua kusoma wala kuandika. Au mtaka kafezeeke huko kwenye kazi za watu?
Wantie tu fenesi, usijali kabisa.
Mashaka, nani barua hii tumeletewa na mjumba lake, tulikuwa tunakusubiria wewe. Si unajua tena nitaka ujua kaka ndani hapa kila mtu ngumbalo. Mjumbe kaita, tukaogopa mjumbe kutusomea, mjumbe sauti lake hilo. Angetusomea kwa sauti hapa angetutia aibu nta nzima. Maana sauti lake utafikiri kashika spika ile dawa ya pembe sijui la nini? Dawa mende kunguni viroboto. Sasa tuko tunakusubiria wewe mdogo wangu. Wewe kaa tu, mimi nakuletea hapa.
Chukua hiyo barua hapa.
Kwa heshima mkubwa.
Na mpe mtoto alete. Lazima uvuke nani ranking zile kwanza.
Sawa.
Sawa, sawa. Puliza hiyo miguu kwanza kidogo.
Hapa.
Puliza. Umepuliza na mate, usipulize na mate.
Samahani, samahani.
Kafu kafu. Sawa, kaa. Sio kailamba kabisa. Msemeni amina kwanza kabla sijafungua.
Amina.
Amina. Mnamjua au mnamtaja? Sawa, wewe. Mmesema ameleta nani barua?
Mjumbe.
Mjumbe. Mjumbe au mjumbe? Ndio. Anaitwa Edwin nini? Kwa nini anaita barua hivi? Okay. Leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 2 leo.
Hii barua ni ya vitisho. Tarehe 4 kuna ugeni mnapokea hapa. Watu ambao watakuja kuwasaidia kuwahamisha hapa. Watakuja na magari yao na watu wao kubeba mizigo yao waondoke nayo yani. Nyie mnahama hii nyumba ya kuukuu ya kale hii, mnaenda kwenye makazi mapya. Mnajua hayo makazi mapya? Chini ya madaraja, kando kando ya barabara, makanisa au misikitini, mtachagua wenyewe sasa.
Mbona kama tunafukuzwa?
Yaani nilijua tu mume wangu, nilijua. Ni mambo ya pesa za watu, mimi nilijua mambo haya. Na ndio maana nilikuwa siyataki. Angalia kinachotokea sasa.
Msijali. Yaani wote mtapata kazi kabla ya mambo yote kuharibika. Kabla ya tarehe 4 wote mnapata kazi. Kwa hiyo lazima mbakie nyumba hii. Mashaka nipo.
Kwa hiyo mjomba, ina maana mshahara tunalipa kwanza kabla tujaanza kazi au vipi yani? Sijaelewa.
Huyu alikaa tumboni miezi 9 kweli? Acha kupenda slope, penda mteremko sana wewe. Kwanza kanibandikie maji huko nioge. Maji hivi.
Mashaka, ni kazi gani mbona unanitisha?
Usijali. Yaani kazi mtafanya yani. Kazi lazima mpate. Tena nzito. Yaani kifupi kazi mnayo yani, mjiandae.
Wewe ulinifukuza kama mbwa wewe.
Najua Dora, ila ndugu zangu wanataka kazi. Alafu nimewaahidi wanaanza tarehe 4 asubuhi.
Yaani mimi miaka 6 sasa sijapata kazi. Nimekuja kupata kazi juzi na wiki 2 tena nije kunataka ndugu zako.
Sikiliza, au watafutii kazi. Yaani wewe andaa tu tangazo la kazi. Kuhusu kutafuta mimi nitatafuta wenyewe, haina shida.
Tangazo la kazi?
Sikiliza. Weka nafasi 4 za kazi, sawa? Kigezo mtu awe bonge tu. Sawa? Alafu siku hiyo unaenda na sare kabisa za kazini. Shati jeupe, suruali nyeusi. Alafu ongeza nafasi moja ya udereva. Cha msingi mtu afike pale na gari la interview, sawa? Hela watapewa hapo hapo, haina shida, malipo.
Unajua Mashaka unafurahisha sana wewe. Wewe unahisi nani ata apply hiyo kazi yako?
Weka mshahara milioni 5 kwa mwezi afu ujionee mwenyewe.
Wanataka kunitia kwenye shida tu, una lolote wewe?
Hamna wengi kwenye shida kwa sababu hamna details zako zitaingia pale. Afu hata namba ya simu mimi naweka ya kwangu ya zamani ile nitakupa, haina shida.
Nisikilize. Ili kiisha. Sitaki tena.
Sawa. Malingo tu.
Mjomba, usituambie tayari ushapata kazi.
Obadia Odhiambo, mkurugenzi wa nishati na mawasiliano kampuni moja huko Nakuru. Nishai kufanya naye kazi lakini sasa hivi ana benki inaitwa KUK. Unajua maana yake? Kopa ushindwe kulipa. Wanapata wateja wapya kila siku. Ukisikia hivyo unaweza ukadhani labda wana huduma nzuri. Hapana. Mteja akienda harudi mara ya pili. Ndio. Wametangaza nafasi 4 za kazi.
Ambazo ni?
Labda nitegemea utaulizia kuhusu mshahara. Achana masuala ya nafasi, wewe sio mcheza mpira. Sawa? Hamtaki kazi?
Mimi nataka mjomba.
Safi. Interview ni kesho asubuhi. Mtapewa taarifa mkutane na wenzenu sehemu gani, sawa? Kipusa!
Ndio mjomba.
Ile nafasi ya udereva usiache hivi hivi. Na wanahitaji kitu kidogo sana, ujue tu kuendesha gari. Kwa hiyo utaendesha gari mpaka sehemu ya interview. Pick up.
Sasa mjomba, mi kama mimi gari natolea wapi gari?
Hiyo sio shida. Kuhusu gari, tutaenda kuazima pale gereji kwa Mshindo bondeni pale, mapema tu.
Na mimi mjomba.
Wewe. Wewe tutajua tunafanyaje, usijali kabisa. Sawa eh? Kwa hiyo kesho asubuhi ndo interview, mtapigiwa simu mwambiwe taratibu nyingine zinaendaje, sawa? Good, good.
Asante sana mjomba.
Asante.
Usijali.
Aisee. Yaani kama ukiendelea hivi hivi, sisi hatutakufukuza, si ndio?
Aende wapi baba? Mjomba amepoa.
Ina maana hii kazi ya vibonge tu